Inaleta hii maafa.
Tuelekee Nakuru ambapo wabunge wawili kutoka jiji la Nakuru, David Gikaria na Samuel Arama, wamepuuzilia mbali barua ya Jaji Mkuu Martha Koome kwa madai yake kuwa majaji wawili walijiondoa katika kesi ya hospitali ya Nakuru War Memorial walifanya hivyo kutokana na ushawishi wa kisiasa. Wakizungumza jijini humo, wabunge hao wamesema kuwa usemi wa Koome ni ishara wazi kutoka kwake kuwa mahakama imesalimisha nguvu zake kwa watu wengine kinyume na sheria, na kulingana nao hali hii ni tofauti. Wabunge hao sasa wanamtaka Koome kutoa mwelekeo kwa majaji wengine kuhakikisha wanafanya kazi bila kushurutishwa au kutishiwa, bora tu waamue kesi zilizofikishwa kwao kwa njia ya haki.
Kulingana na hiyo barua yako, it is very unfortunate. Na kama una admit, Madam Chief Justice, that majaji wako wanaweza kuwa intimidated and coerced for them to be able to recuse themselves kutoka kwa makesi, then tuko na shida. Kwa sababu gani? Jaji wako wanafaa wasimame na haki na sheria. So mambo ya kusema wanakuwa intimidated na wanakuwa coerced for them ndio wanakuja wanajirecuse kujiondoa kwa makesi, nafikiria Chief Justice, then uko na shida.
Chief Justice amekuwa misled ya kwamba askari walikuwa wanasimama kando na watu wale walikuwa wanaandamana hawajapewa security. Kulikuwa na security ya kutosha kulingana na vile tulikuwa tumeona kwa runinga, hata nyinyi mlikuwa hapo. Walisindikizwa kutoka huku kote mpaka wakafika huku Pinkham, wakarudi mahali walienda kukosea hii mawakili ni zaidi walianza kusema wanataka kwenda kwa governor, which was okay. Na zaidi wamefika pale, tunaangalia tunaona petition walipeana petition kwa county government na ikachukuliwa. Makosa walifanya ni zaidi walianza kutusi president, wakaanza kutusi governor, wakaanza kusema vitu zingine ziko pale.
Ikiwa zimesalia siku za kuhesabu kwa mawakili katika chama cha mawakili nchini kuchagua viongozi wao wale wanaowania nyadhifa mbalimbali.